Ibada ya siku nne, ibada ya ukombozi wa nyayo pamoja na nyota za familia. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu waliopata nafasi ya kushiriki siku ya kwanza hapa ukumbini. Tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe mama, karibu hapa, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo, kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Mariamu, leo umeshiriki katika siku ya kwanza katika ibada maalum. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa kiatu kipya na hatua mpya katika maisha yako? Unakwenda kufunguliwa. Umeona miujiza, baadhi ya miujiza pia ambayo imetokea hapa, watu wakifunguliwa, ikiwemo kijana huyu ambaye alikuwa ni kichaa. Wewe unataka kuzungumza nini na maoni yako ni yapi? Endelea mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV na mahojiano hapa ukumbini. Hivi ndivyo ambavyo watu wanatoka ibadani, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa hapa ukumbini katika ibada maalum kabisa ya ukombozi wa nyayo na nyota za familia. Tutakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamepata nafasi ya kuwepo hii leo hapa ukumbini. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutoka wapi kaka?
Naitwa Baraka Urio kutoka Poli.
Baraka Urio kutoka Poli. Leo ulikuwa hapa katika siku ya kwanza ibada hii ya siku nne. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya?
Mungu ananitendea miujiza mipya, maana kwenye familia yangu na yenyewe naona kama vile imekamilika.
Imekamilika.
Ndio.
Katika siku nne hizi unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi?
Mungu anifungue katika eneo la ajira na familia yangu itengamae na irudi nyumbani.
Na irudi nyumbani.
Ndio.
Tumeona miujiza mengi iliyotokea ikiwemo kijana huyo ambaye alikuwa kichaa, sasa amepona na ameweza kuongea. Una maoni gani kuhusiana na hiki ulichokiona?
Inahusiana kuambia
Wana ukombozi.
wana ukombozi kwamba Yesu anakubalika na Yesu yuko maeneo, yuko mahali hapa.
Asante sana, ubarikiwe, tukutane kesho.
Milele amina.
Naam, asante sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunapoendelea, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV na maoni. Niko hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tusalimie kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Umekuwa leo katika ibada ya siku ya kwanza katika ibada ya siku nne hizi, ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakupa hatua mpya dada kwenye maisha yako?
Na ni kwa kiwango kikubwa sana. Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Utakuwepo kesho kwa sababu ibada ni mpaka Jumapili. Kesho umepanga kuwepo na siku zinazofuata
Hakika itakuwepo.
mtakuwepo. Waalike marafiki zako watatu ambao leo hujawaona na unatamani kesho wawepo hapa.
Wa kwanza napenda kumwalika rafiki yangu anaitwa Irene Peter. Wa pili napenda kumwalika rafiki yangu anaitwa Neema, na watatu Arnold.
Ndio.
Ndio, nawakaribisha sana waje kesho siku.
Asante, ubarikiwe. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu waliotoka ibadani hii leo, siku ya kwanza Alhamisi. Tunakutana hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Rabiana Hamisi kutoka Maji ya Chai.
Rabiana Hamisi kutoka Maji ya Chai. Leo umekuwepo katika huduma, ni kwa kiwango gani umeona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya na umefunguliwa katika jambo lipi?
Pia Mungu ananifungua kwa mambo mengi. Nilikuwa napikia misukule, lakini nimefunguliwa hapa hapa kwenye huduma ya ukombozi.
Ndio. Ulikuwa unapitia misukule kivipi? Labda ukamwambia mtazamaji akaelewa.
Yaani napikia misukule ile ambayo sijijui. Nafanya kazi ya kupikia misukule.
Kwa hiyo unakuwa unapikia misukule. Hii imekaaje mama? Hebu tuambie kidogo.
Yaani afya yangu inaisha tu. Alafu mimi sijui, kumbe napikia misukule
Ulikuwa unapikia misukule kwa watu na unakumbuka kwamba ilikuwa ni hapa Arusha au ni wapi?
kwa watu bila kujijua. Ni hapa Arusha, hata sio mbali. Kwa majirani tu.
Baada kwa majirani zako. Kwa hiyo baada ya kuja hapa Ukombozi ukafunguliwa.
Nikafunguliwa nikapona. Pia na mtoto wangu alikuwa anaumwa na yeye, imefikia hatua mpaka akatapika damu, lakini mpaka leo hii amepona. Nashukuru Mungu, nazidi kufunguliwa na nafunguliwa mimi nikija kwenye maombi hapa, nafunguliwa mimi pamoja na familia yangu mpaka mume wangu.
Asante, ubarikiwe.
Amen.